Moja kwa moja. Bwana asifiwe. Kipindi kingine cha mahojiano. Asifiwe Yesu pale, dadangu.
Amen.
Amen. Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri,
Hiyo simu ile iko kwa kwangu peke yake mama. Eh?
naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri? Pole pole nini? Aha. Unaendelea vizuri? Mbali ya familia yako.
Familia tunaendelea,
Aha.
tunaendelea tu vizuri.
Hiyo sauti haisikiki hapo. Songesha hiyo kiti. Wewe ni wewe Yesu Baba, Bwana Yesu. Wewe ni wewe na utabaki kuwa Mungu. Okay. Sawa. Unaonekana hapo. Sauti tu sababu sijui hatuna speaker, hatuna mic. Sasa hapo najua hatuwezi fanya bila mic. Wakati wa mahojiano itakuwa na microphone. Itakuwa na microphone ya kuzunguka ndio isikike. Sababu ukiongea ukiwa huko nikiwa hapa sisikii, hapa itasikia. Amen.
Amen.
Habari ya dadangu.
Nzuri.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri na familia yangu.
Nasikia. Ehe.
Pia watoto wanaendelea vizuri, masomo wanaperform vizuri sana.
Amen. Amen.
Tunashukuru Mungu sana kabisa.
Masomo wameimprove wote. Hey, nasikia mzuri. Mimi nasikia kusikia vizuri. Ile kazi nilifanya pale nikiwekelea watoto mikono walikuwa watatu, wanne. Si ndio? Na si Yesu alifanya. Si niwapa nyota ya masomo, kusoma na kuelewa haraka, wawe nyota nzuri shuleni, si ndio? Kwa hivyo umeona nini kwa watoto wako wote watatu hao?
Wote watatu wako sawa, hata ukiangalia mtihani wakifanya unaona wanafanya vizuri.
Amen.
Hata yenye wamefanya saa hizi ya nini ni head term mid term.
Midterm.
Huyo ananiambia hawajapewa makaratasi, lakini yeye anajua tu amepita kulingana venye ameona amefanya.
Amen.
Huwa ako na hiyo imani.
Amen. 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 Hey, Yesu si ni mzuri. Tunaanza na ushuhuda huo. Amen. Huo ni ushuhuda.
Amen.
Mheshimiwa mnapiga makofi. Sasa mkinyamaza wote hawana makofi itakuwaje? Yesu ushuhuda mzito. Yesu si ni mzuri.
Amen.
Ametenda. Amen. Kijana wangu, mtihani ilikuwaje? Ilikuwa sawa tu. Fair. Hata kijana wangu alipita. Huko hapa iluko result ishatumwa alipita.
Amen. Amen.
Ndio mimi nawaambia kama wangu wanapita, wenu watapita. Sio roho nimewapea wangu, watoto wangu ndio nawapea hawa. Si ni wote ni wangu. Yes. Wangu amepita shule. Ule mwingine wa university. Ukweli amepita.
Amen.
Sidanganyi. Amepita. Amepita ule mkubwa, amepita ule wa high school. Hawa watapita hivyo hivyo tu. Ni roho moja wa masomo ya kuelewa, kusoma na kuelewa tu. Hiyo naitaka hapa. Kwa hiyo clip imeenda ikiwa sawa. Sababu naitaka hapa. Tumeanza na ushuhuda. Ngoja nikae bado mtoto wangu ni mzuri. Tumeanza na ushuhuda, amen. Watoto wanasoma, wanaelewa, wanapita mitihani. Si Yesu ni mzuri? Si niwaombea nikawekea mikono watoto wangu. Wote niwapatia roho ya kusoma ya masomo tu. Wote. Amen. Lazima tu watapita tu, sababu ni roho. Kila kitu huwa nasema ni roho tu. Amen. Kama wako wanaelewa, si ilikuwa ni hiyo roho. Nikatoa hiyo roho ya usingizi na kutoelewa masomo, nikaweka mbegu ingine, roho ingine, kusoma, kuelewa, kupita. Amen. Hiyo nimeweka ndio itafanya kazi kwao tu hivyo hivyo milele, mkapite wote tu. Amen. Wote tu, wote. Wote wanaelewa.
Wote wanaelewa.
Yesu ni mzuri. Amen. Ubarikiwe sana watoto wangu. Sana. Pale mumefikisha hiyo ingine, mujazilie basi, si number 1. Sasa hatutafuti numbers tena. Unajua unaweza kuwa number 1 na uko na B, ama unaweza kuwa number 1 na uko na, inaitwa exceeding what? Expectation. What is it?
Exceeding expectation.
Ehe. Na sasa unaweza kuwa, kwa hiyo unaweza kuwa mtu amepata E, mlisema EA approaching
Approaching.
AE. Sasa anaweza kuwa ako AE na yeye ni number 1. Si ndio? Sasa tutoke kwa AE wote wapatange EE, si ndio?
Twende kwa E.
Exceeding expectations. So wote mtoto wa kwanza, mtoto wangu mimi ambao nimempa nyota ya masomo kwa madhabahu, huyo mtoto wakuwe wako na EE. Si ni ukweli? Na wa pili akuwe na AE mwenye anampata, ama ni aje? Kusiwe na E ingi. Si tupatiane the best. Yesu, Mungu alitoa the best. Jesus is only son. Na sisi atupatie the best. Tupatie. Mimi nami nawapatia watoto wangu the best. Hivyo hivyo. Amen. The best ni nini? Kwani mtoto wangu akipata wa hii madhabahu ambaye nimempa nyota apate AE. Nani atapata E E E? Ni nani? Atatoka wapi? Madhabahu yake iko wapi? Ni roho gani iliyo ndani yake? Wangu ni roho Mungu ako ndani yao, anawapatia wote wapite, wote wawe nyota tu. Amen. The best stars above only. Amen. Hata nishawapatia above only stars. Nishawapatia watoto wangu wote wa madhabahu. Kule tu madhabahuni kule Lang'ata. Nishapea watoto wangu wote nyota ya kukua above only. Ukipewa na Mungu nyota ya above only, utatawala, utakuwa juu ya kila kitu. Amen. Muwe juu ya watoto wote katika darasa zenu tu. Amen. Muwe above only, mng'ae kama jua, vile madhabahu inatawala, mkatawale tu. Amen. Mungu wa mbinguni abariki sana. Aya. Familia yako iko salama, watoto wanapita mitihani. Mume wako ndio nimesema akuje madhabahuni. Na akitoroka, atatoroka tu.
Itabidi akuje.
Mwambie
Kulingana venye anaendelea, itabidi akuje.
anaendeleaje?
Mbaya
Mbaya hivyo, anaendelea kuzidiwa.
sana.
Kuzidiwa na uto tu vitu. Kukunywa, kutafuna, sigara, bla bla.
Na kuongea vitu vyenye ni kama ni wazimu,
Anaongea vitu kama ni wazimu. Sio mtu alikuwa hivyo kitambo. Unakumbuka ukiniambia? Kitambo hata kabla kanyange kwa madhabahu. Day one. Si uliniambia alikuwa hivyo? Vitu anasikia vitu.
na anaongea vitu.
Alikuwa ananiambia alikuwa anasikiza vitu na anaongea vitu. Ni kama yani huyu mtu ako na wazimu ndani yake. Na mbona vile alikuja kwa madhabahu zilienda ziki. Na akakuja akakuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Amen.
Akakuwa mzuri sana.
Akakuwa mzuri sana. Kwa sababu ya watoto. Na kwa sababu ya kukaa kwa kivuli cha madhabahu. Hivyo ndio nikasema ya kwamba macho haya yangu yakiona anazidi kukua mbaya. Na nikasema hakuna kitu kitafanyikia ule mtu. Ati kukufa hivi hawezi, sababu yao. Amen. Hiyo roho ni ex kwake. Lakini atateseka mpaka lini? Sababu nyinyi ni wana wa madhabahu haya. Na Mungu akaniambia hataki nini? Aibu. Anazuia hiyo. Amen. Madhabahu ilikuwa imemfunika kwa hiyo yote ambayo ilikuwa anapitia, anatafuna hizo vitu, alikuwa anapitia hizo zote. Lakini madhabahu ikamuondolea hizo, ikamfunika na kivuli chake, akawa sawa. Sasa vile ameenda, yale maroho ilikuwa haimpati, si ilikuwa imemiss. Vile waliona tu ametoka nje hivi ya huo mwangaza, huo moto ulikuwa unamfunika wampati. Walifurahia wote, wakakuja wakifurahi na nguvu. Ndio unaona anazidiwa, amechange haraka. Within a short time amechange na akakuwa mbaya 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 kwa haraka. Kwani yale maroho ile imemkujia kwa nguvu, sababu ilikuwa imemiss, haijamuona imtumie vile alikuwa anamtumia. Kwa hivyo akuja tu kwa madhabahu. Akikuja mwambie mimi asitumike hata na mimi, si lazima. Si lazima. Na hata sasa akikuja hapa kabla atumike nitamwangalia vizuri. Najua Mungu anaweza kukupatia mtu. Hata Mungu akikuja na anipatia huyo mtu, mimi pia uuliza Mungu maswali. Si Mungu kwangu ni kama rafiki, ni rafiki sana sana. Hata Mungu hata akiniambia hii ifanyike, na mimi namuuliza, haya basi ni sawa, umesema itafanyika aje? Si ndio? Sasa mimi hata akinipatia huyo mtu, tuseme anipe tu tena, ukweli anipe, nitamuuliza Mungu, nitamwambia tengeneza huyu mtu kwanza awe sawa kabisa. Hata kama nitakaa hivyo bila mtu wa vyombo, wacha nikae. Ndio atanishikianga vyombo kwa muda huo. Unipe mtu mwingine, na kama unipe mtu mwingine, tengeneza huyu mtu kwanza vizuri, akiwa tayari niambie. Si Mungu ni kwangu ni mzuri. Si Mungu mimi unaona na yeye hivyo. Mimi unaona na Mungu hivyo, Ukweli si kwamba Mungu mimi hivyo ndio unaenda na yeye, ukweli wa mambo ndio hiyo. Hivyo ndio mimi unaenda na Mungu. Hivyo vile unasikia nikisema, mimi naongeanga hivyo na Yesu. Sababu aliniambia nilikuwa namuuliza maswali. Kwani Mungu atakuwa anasema enda fanya, nitafanya aje? We nionyeshe hii itafanyika aje. Amen. Na ataniambia. Ndio huwa anasema ya kwamba nilipomuuliza kuhusu fence, sababu hizi vitu zina vile anatembea hapa nyayo zake pasafi na panakanyangwa, panapakwa, inafaa kuwe na fence. Fence angalau paache kukanyangwa na nyayo za kila mtu. Ndio hapo ndio Mungu shusha nyayo zake na vitu zake. Hii uwanja tu. Nikamuuliza, sasa hii ni gani hii Yesu sasa? Na mimi sina pesa. Basi huyu amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii. Na ako peke yake. Si Mungu basi mimi unipatie speaker nianze kuhubiri injili yako hapa ambayo haiko maeneo haya, alafu ambao wako na magonjwa ya kisukari sababu wako huko, wafanye nini? Wakuje wapone sukari, walete ambao ni walemavu kwa nyumba zao wapone ulemavu, washuhudie Yesu, injili yako ianze kuenea maeneo haya. Si ni ukweli? Speaker si iko stima. Sasa iko wapi stima? Mungu mwenyewe ni Mungu ananipatianga. Sasa iko wapi hiyo stima? Mimi nishike hiyo mic. Iko wapi? Kuna kutoka na kwenda Korompoi. Hata ikiwezekana leo nataka kufika hizo, nitembee tu Korompoi, niachilie nguvu tu na nitembee tu Korompoi. Amen. Hiyo shopping center hiyo. Ukweli wa mambo ndio hiyo. Alafu nijue je, maduka, nijue duka wapi, kona gani naweza simama wakati nataka kutoka niende na spika yangu hapo, kama kuna stima naweza omba huyo mtu wa stima anifiksie na nichukue hiyo na niwekee na receiver. Amen. Nihubiri Yesu hata kama ni watu 10, 15, 20, 50 wasikize. Haiko hiyo injili, haiko huku, haiko hii ambayo nahubiri hapa, haiko huko. Ukweli wa mambo ndio hiyo. So vitu ni vingi na vitu vyote vikiwa vingi hivyo vitafanyika. Tutakuwa nafanya moja, akaniambia ni vitu ni vingi mtoto wangu, lakini tutakuwa nafanya nini? Moja nafanya ingine, nasongesha ingine hivyo. Amen. Ni hivyo, na ni ukweli tumekuwa tukisongesha hivyo. Amen. Hatungeweza kufanya choo hapa, hatungefanya ibada leo hapa kama hakuna choo pale. Hata hiyo temporary, hata hiyo karatasi hivyo hivyo haingewezekana. Kanjua angekuja hapa, lakini si hata hiyo, si leo tumekuwa, hata wangekuja hakuna kitu watafanya. Amen. Hatuna shida. So ni moja na ingine na ingine hivyo tukisonga. Zote ni nyingi na zote ni zetu. Amen. Tutakuwa tunasongesha moja, tunamaliza, tunaanza ingine, tunamaliza. Kwa hivyo nilikuwa nasema nini? Aje kwa madhabahu. Amen. Akuje madhabahuni, atapona mwenyewe tu. Na kama Mungu alinipatia ule mtu, Mungu ako kwa Mungu si mtu hapa ajui. Anajua. Huyo mtu namtaka hapa kwa madhabahu. Atapona mwenyewe. Hii vitu itaishia kwenye itaishia tu. Akujange tu na nyinyi akae hapo. Mimi sina shida naye. Sina shida naye. Amen. Yeye alikuwa anashinda na nani wakati mlikuwa na ule mtu mgonjwa? Mgonjwa wa wazimu. Si yeye ndiye alikuwa anashinda akishika shika ule mtu? More than you. Ilikuwa ni yeye. Wewe uko unashika shika ule mtu. Kwani roho si kwani kutoka hiyo roho hapo iingie huyu mtu, kwani shida? Ni ngumu. Na akakosa kanisani.
Hata kuna siku alikuwa anaongea venye nilikuwa nasikia akiongea.
Anaongea hivyo.
Kuna nilisikia akiongea kama venye brother yangu alikuwa anaongea, nikashindwa kwani amemwambia.
Brother yako alipona kabisa.
Kabisa.
Amen.
Kabisa.
Kama Mungu ameniambia kwamba hataki aibu kwa madhabahu, sababu huyo mtu ashakuwa hapa. Hawezi akakufa. Kumbuka wakati ndugu yako alikuwa anakufa kabisa hospitalini, anaachana mwili, analala hivi, ameshuka hapa ya white na amelala, na ninaona roho inaenda, spirit yake inaenda juu, inamwacha, inaachana na mwili. Si mimi niletewa na Mungu na nikaona ni saa 11 inaelekea kukikucha. Sasa ndio nimetoka kwa madhabahu, nimekaa kwa ile hii kiti, nimekaa tu hapo na nimeekelea miguu kwa hiyo kiti ingine. Na nimejifunika ile masai yangu hivi. Niko hapo na ninatembea tu, niko mataifa ya nje huko. Nikiwa hapo nikaona huyu si ni mtu wa hospitalini, ako hivi kwa kitanda amefunikwa shuka, lakini spirit, kuna mwili na spirit, si ndio?
Mtu akikufa, kitu kile kinaachana, si nini, spirit inaenda. Mwili unabaki. Labda unapata amekauka, amekufa. Mimi sasa niliona huu mtu ako hivi, lakini spirit yake inaenda, inawacha body. Spirit inaenda. Iko hapa kwa anga. Nilionea hapa juu. Spirit inaenda. Nikaangalia sura ya huyu mtu. Nikaona huyu ni yule mzee aliletwa hapa. Si yule mzee huyu. Nikanena tu nikasema, na kurudishia roho yako ndani ya mwili wako. Na spirit ikaanza kuteremka. Spirit him ikaanza kuteremka, ikakuja ikaingia ndani ya ule mwili. Na ikakaa. Na nikaona sasa akajaribu kusongesha, nikaona mwili imemove, mguu amesongesha mguu. Alafu mikono, vidole vyake alikuwa amekaa hivi. Vidole vyake vikaanza kufanya hivi, kumove. Si huyo mtu ni hivyo. Ni hakuna mtu ataniambia atakufa. Ni hivyo. Ilikuwa inaenda. Singeonyeshwa na Mungu ikienda, ingeenda kabisa. Na Mungu hataki aibu kwa madhabahu. Huyo mtu ashakanyanga hii madhabahu. Ashaletwa hapo. Hafai akufe. Ni lazima Mungu angenionyesha kama anataka kukufa, kama anakufa, nirudishe uhai ndani yake naishi. Amen. Si nilikwambia hiyo? Na si nilimrudishia uhai. Mimi sitaki kujua vile hata ako huko nje, lakini hawezi kufa. Lazima ningeona. Naona nyinyi kitu kibaya kinaenda kutendeka kwenu. Wewe huyu na huyu. Nyinyi tu, nyinyi. Lazima nione. Nitaona hiyo kitu. Nitaona kabla itendeke. Kitu kibaya tu nitaiona kabla itendeke na nitasimamisha. Haitatendeka kwenu. Amen. Kuna mtu niliona kitu juzi. Siwaambii ni nani. Na ingetendeka anyway. Sasa itatendekaje na wewe ulishakuwa mtoto wangu? Lazima nitaona. Na nitacancel hiyo, nitamalizana na hiyo huko. Wewe unaamka uko mchangamka tu. Uko sawa kabisa. Hujui. Na huwezi jua, na si kazi yako ujue, na si shauri yako ujue. Kazi yangu ni hiyo. Amen. Sababu aliye ndani yangu hawezi kubali kitendeke kibaya kwenu. Atakuja, ataondoa. Mtaamuka mko sawa na mtashinda na mtalala na mko sawa tu wazima kabisa. Kwa hivyo ule ndugu yako angekufa. Ndio nikasema wakati ambapo ndugu yako tangu atoke kule akuje, huyu mtu ndiye aliwacha kuja kanisani. Na ikaisha hivyo. Sasa ile roho si karoka, wazimu ni roho ndogo tu. Wazimu ni roho ndogo. Na wazimu kwani wazimu kutoka hapa na kuingia kwa huyu, kwani ni kitu ngumu? Si ngumu. Si roho inaweza toka huyu ingie huyu. Huyu anaweza waambukiza usingizi hapa na mwanze kuiona saa hiyo. Kwa hiyo kama roho aliyo ndani yake ni mkubwa, anaweza kamata watu hapo. Anaweza shika watu hapa. Hata kama wamejaa, viti vimekaa mpaka huko. Watu wengi hapo, watu uone hapo around here, watu wanalala tu. Kwa nini? Aliye ndani yake anataka that, anakamata wale walio hapo karibu. Mnashtukia nyinyi wote mnalala. Na kwa nini nyinyi hamlali na mko karibu na analala? Si analala. Tangu akuje si analala huyu mtu. Anaamka kidogo tena. Kidogo tena. Kwa nini? Nyinyi kivuli kiko. Haiwezi kaguza wewe. Haiwezi hata ikaguza hata huyu mtoto mdogo hapa. Hawezi lala. Atanisikiliza tu. Vitu zingine huwa nawaambia kwamba madhabahu ni mazuri. Ikikuwa identify kama mtoto wake, wewe usiwache. Kaa tu. Kaa tu uko na huo ulinzi. Utakuwa na hicho kivuli tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa tu na hicho kivuli, wewe kaa tu kwa haya madhabahu. Hakuna ubaya kwako utatendeka. Hakuna. Analala na akichoka ataamka aende nyumbani. Amesikia nini? Hakuna. Kwa hivyo mimi husema kwamba kilicho kwa madhabahu ni kitu cha dhamana, ni dhahabu. Itunze. Amen. Itunze tu ukipata madhabahu mazuri. Itunze, ikulinde wewe na uzao wako. Amen. Muhimu sana. Muhimu sana. Ya dhamana sana. Ukipata madhabahu mazuri, usiache. Itakulinda, itakufunika na kivuli chake. Bwana Yesu asifiwe. So mzee namtaka. Mwenda tu mwambie tu watoto. Mnaongea na baba ama amekuwa mnyama tena.
Nimeogopa sana
Amerudi ule mtu ule. Amerudi hivyo. Amerudi ule wa kitambo.
Lakini alikuwa amekuwa mzuri. Sasa tutafanyaje? Na baba amekataa kuja kanisani. Tumuite baba akuje kanisani. Akikuja tu kanisani hapa, atakuwa ule mzuri tena. Sawa? Akuje tu kanisani. Akujange tu kanisani. Sawa? Akuje tu kanisani. Au anakuja tu, anakuja na nyinyi, anakaa hapo na nyinyi, mnaenda nyumbani. Sasa asikuje kushika vyombo vyangu, sababu sitakubali ashike hata simu. Ni akuwe mzuri kwanza, si ndio? Akuwe mzuri. Atatengenezwa na Mungu. Madhabahu itamtengeneza. Sawa? Akuje tu. Mwambieni nilisema akuje tu kanisani. Amen. Mkuje tu naye church. Hivyo tu mwambie tu akuje tu church. Amen. Mwambie tu akuje church. Alafu akuje leo hii wiki hiyo ingine atabadilishwa tu na Mungu. Amen. Amen. Hivyo. Atabadilishwa na Mungu tu. Atakuwa sawa. Sawa watoto wangu? Atakuwa sawa. Na asipokuwa sawa, sikia. Acha nisiseme hiyo. Lakini hakuna kitu kibaya kitatendeka kwake. Sawa? Si mnataka baba? Si mnamtaka? Baba mzuri. Baba huyu awe vile alikuwa amekuwa mzuri. Si ndio? Atakuwa mzuri kwa lazima. Hiyo pombe na hiyo ulevi nitaing'oa kwake kwa lazima. Muwe salama. Amen. Na nikasema ya kwamba na ikiwa atakataa Mungu na akatae madhabahu, nitawafunika nyinyi. Amen. Nitawalinda nyinyi. Na huko mbele na hamtakosa kusoma, na hakuna kitu atawafanyia. Mutapita, mutakuwa nyota, mutaenda shule, mutamaliza, mutapata bibi moja moja na mke moja, mume moja. Amen. Nitapanda kitu cha thamana kwenu ambacho kitamshangaza na hata kufa. Ataishi mpaka kwe kukaa, akae hivi ndio aone hizi baraka na hii dhahabu. Amen. Akiwe kichwa ngumu, nitamwacha yeye, nitakaa na nyinyi, nitatembea na nyinyi. Sawa ni watoto wangu? Msiwe na chochote kiwasumbue. Niko hapa. Amen. Niko hapa tu. Nitamwangalia huko. Na ndio nikasema kuna kizazi ambacho akisikii kiko hapa katikati. Unaona hii miaka hii? Hii miaka mko 30s. 30s. Kichwa ngumu anasema huna shida ukiniambia nini? Na mtu anateseka. Na sio kupenda. Yaani yeye anaona hii kanisa, anafananisha kila kanisa na kila kanisa, kila pasta na kila pasta, kila mhubiri na kila mhubiri. Wengine niliwaambia sio wahubiri. Ni mtu mwili, kamutu kanavanga manguo zingine zinabeba chini. Matope kuwe na vumbi, ako hivyo. Amen. Wengine ni watu mwili, roho sio mwanadamu, ni Mungu. Amen. Na huyo afichiki. Na kama atarekebisha mwanadamu na arekebiki, huyo mtu nitamtoa. Nitaangalia wale ambao wanaweza rekebisha. Hao watoto nitawalinda. Hata huyo mtu akatae, hata baba akatae, hata mama akatae, nitawalinda nyinyi, mtakuwa watoto wangu. Sawa? Nitawabeba mimi. Sababu kichwa ngumu na anajua anakosea. Anajua anakosea, anajua anakosea. Huyo mtu nikiangalia hivi, anajua anakosea na hataki kurudi nyuma. Nitaweza fanya vitu zangu pia. Vitu ni nyingi za kufanya. Vitu ni nyingi, hata nikifikiria ni nyingi, ni listi inatoka hapa mpaka Korombo huko. Tunaweza fanyia huyo mtu ni nyingi zinatoka hapa, listi inatoka hapa nikianza angalia. Mpaka inafika town huko shopping center kwa barabara huko. Nyingi kwa lami huko. Naweza fanya vitu vingi sana. Nimkunje mpaka arudi ajue kumbe yeye ni nothing. Nakuja hapa chini. Amen. Vitu ni nyingi sana naweza mfanyia. Lakini kwa ajili ya watoto nilisema hao watoto ni wangu, nitawalinda mimi kwa madhabahu. Amen. Mungu anapenda watoto, hawana mtetezi. Na wazee. Kwa nini huwa na wakati naongea kuhusu watoto na kaanga nachukua muda mwingi? Umenotice hiyo kitu?
Mungu aliniambia hawa watoto wadogo hawana mtetezi, wanategemea kufanyiwa uamuzi wao na wazazi wao. Vile vile mtu ambaye amekuwa mzee, umri huo, akili huwa zinarudi kama za mtoto mdogo, huwa anategemea watoto ama wajukuu wamfanyie nini uamuzi, si ndio? Hivyo Yesu akaniambia ni pole pole. Kwa watoto huwa nawapenda na watu wazee nawapenda, hawana mwamuzi, wanategemea hii rika hii inaita chokozi 30s, 40s, 50s, hao ndio wanafanya uamuzi kwa wazee na kwa watoto. Mkifanya uamuzi mbaya una affect wale watoto. Mkifanya uamuzi mbaya mnaharibu chochote ambacho mnapanda mbegu mbaya hapa, na muoni hiyo ile mbegu ambayo inapandwa kwenu ndio hii, na mnaharibu hawa watoto. Hawana kiongozi, hawana chochote. Huko mbele mbele itakuwaje? Si watakuwa hivyo hivyo? Sio kama washakuwa karibu na mimi. Amen. Sio kama washakuja karibu na mimi. Hiyo ingetendeka kama wako kanisa nyingine ama kwingine, lakini sio kama washakuwa karibu na huyu mtu. Huyu mtu atalinda hawa watoto sana, ni Mungu atawalinda. Amen. Sababu hii generation, hiki kizazi ambacho unaona kuanzia watu wamefika 20s, 30s, 40s. Unasema mimi maisha yangu ni hiyo. Unaniambia nini? Mpaka lini? Na watoto wako uoni, wanasema si hawa wako na maisha yake. Huyu ako na maisha, huyu mwingine ako na maisha yake. Wewe ako na maisha yake, wewe kama wewe unajua umeshaishi yako, si basi ubadilishe ya huyu. Ni mtoto mdogo huyu, ajui, hana fedha, hawezi pata pesa za kwenda kwa madhabahu. Atatoa wapi? Na unaweza pata pesa uende kwa madhabahu, lakini hujui. Patia huyu. Nilikwambia hivyo. Pea huyu mtoto mapema. Mpatie dhabihu huyu mtoto akutolea huyu. Sababu hauna hiyo. Si vibaya, lakini hauna. Haujaitegemea vile anaitegemea huyu. Mtu anategemea madhabahu haya kwake sana. Anajua uzuri wake. Si vibaya, sio kwamba Mungu hajakufungulia hiyo. Unajua ni madhabahu, sio unajua, sio sababu unatoka huko unakuja huko. Si unajua uzuri wake. Iko. Lakini kuna something nilikwambia tangu tukiwa huko, kuna kitu kwa huyu kijana. Huyu. Nilikwambia iko. Hiyo kitu inafanyanga kazi ndani yake. Na ananyamazanga tu. Iko hapo. Sasa anajua vitu vingi, hata inaweza sort kwa familia yake. Anajua tu. Na ananyamaza, ziko hapo tu ndani ya roho yake. Iko hapo. Ukimpatia dhabihu atakutolea, atatoa kwa ajili ya familia yake. Itaponya wewe, itaponya wewe na mume wako, baba yake. Itaponya hawa, italinda huyu. Vile yako hivi tu. Amen. Sababu ni Mungu na anafanya kwa yule ampendaye. Amen. Sio wewe mbaya. Unajua madhabahu ni nini. Ndio sababu uliwapatanisha nayo. Ulikuja na ukakuwa ukajipatanisha nayo. Inakujua. Madhabahu inakujua na watoto wako. Inakujuanga tu. Iko na nguvu. Inakujua. Sasa Yesu ako hapa hapo tu hivi. Okay. Naambiwa nisiende sana. So yako tumemaliza. Tufikie hapo. Ile ya muhimu nimepitisha. Nimepitisha. Hiyo ndio Yesu alikuwa anangoja nitamke tu. Hiyo kuhusu mtoto. Dhabihu atoe. Ni mbegu yako, ni mbegu ya ule mzee. Ni first born, inaitwa first offspring. Amen. Iko na nguvu. Amen. Anaweza akasaidia babake huyu kijana. First, mbegu ya kwanza kwa mtu ni sawa na baba. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, amen. Ni sawa na baba. Ataweza mkomboa yeye huyo kijana wake wa kwanza. Amen. Anaweza akamkomboa yeye na amsaidie. Amen. Si ubarikiwe sana. Na familia yako ipone, upate amani. Au una amani? Pata amani. Kula vizuri, weka sukuma shiba na ulale. Amen. Na watoto wangu wote wapate amani tu. Mwende mung'ae shuleni kama jua. Amen. Nataka baba hapa kanisani Sunday. Moja mwingine kuja hapa. Kuja hapa tumuoji. Leo atatuambia nini? Dada yetu hapa. Leo anatuambia nini baba? Mama. Tuko hapo. Uko na mingi? Okay, hapo.
Tuko wapo kwa mingi. Karibu sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Habari ya leo.
Nzuri sana.
Karibu sana. Karibu, karibu. Dada Gladys. Nasemanga yeye
Mimi leo nachanganya.
ni ule mtu Mungu anapenda. Atatoanga zake kila siku anachomoa tu. Haya, tuambie.
Sasa wakati
Sauti iko.
kitambo, wakati madhabahu ilikuja Lang'ata, mimi nilikuwa ninakuja,
Mhm.
nilikuwa nafika kwa madhabahu na hivyo tu vile niko vile nimetoka kazini, nafika kwa madhabahu, sina Biblia, sina sadaka,
Nakumbuka.
sina kitu, kwa sababu nilikuwa wacha empty, mimi nilikuwa over empty.
Ulikuwa box. Box yenye iko zero.
Yenye iko yani ile imeshararuka, iko empty mpaka imeraruka, hiyo emptiness inaanza kutoka sasa, inaenda kwingine. Sasa mimi nakuja, niko hapo, ninaangalia huyu mtu ananiambia alikuwa kwa biashara, vile niko kwa biashara lakini niko empty, alikuwa anapata lakini amewacha, mimi sina. Alafu ananipatia maneno, ile kitu ananiambia ninatamani kuisikiliza sana. Alafu ananiambia ukuje na Biblia next time. Ile siku ingine nikikuja sijakumbuka kwa sababu niliwacha kwa nyumba mahali mimi na unaachaga hapo, utakuja hiyo siku utakuwa unaenda kanisa. So nafika nasimama, niko tu hapo namwangalia, anaomba, ninasikiliza anaomba, nashangaa mtu anatoaga maneno wapi ya kusema, kwa sababu ukweli sikuwa ninajua.
Amen.
Ninasikiliza hiyo neno ilikuwa tamu, nataka kuisikia kila saa, ninatamani kupata maneno ya kusema nikiomba. Lakini leo ninashukuru Mungu kwa sababu kupitia hiyo ninakumbuka notebook, Biblia notebook na sadaka, lakini sadaka si sana.
Amen.
Nilielezewa sacrifice,
Amen.
utamu wa kutoa sacrifice. Wapendwa, mjue tu toa.
Amen.
Mimi nilitoa nothing.
Ulita.
Nilitoa nothing, lakini Mungu aliniinua kutoka kwa hiyo nothing, akanifanya nikafika kwa ile nilikuwa ninatamania.
Amen.
Namshukuru.
Amen.
Ninaweza, niko na maneno ya kusema nikiomba, ninaambia Mungu kitu. Sikuwa na kitu ya kumwambia, nilikuwa nasikiliza, lakini leo niko na kitu ya kumwambia Mungu.
Amen. Amen.
Nashukuru tu.
Amen. Yani
Madhabahu ilipokuwa inaondoka Lang'ata, tunaketi tu tunaambiwa madhabahu ishaanza kuenda, madhabahu imeshaanza kuenda. Wapendwa, siku ile madhabahu ilitoka, ile ya kabisa.
Madhabahu ilitoka Lang'ata Saturday iliyopita. Saturday ya wiki iliyopita.
Wakati iliondoka, mimi nimefanya usafi tu kwa nyumba, nikaweka duster hapo kwa mlango. Na nikafanya usafi tu, nikalala, nikapata attack.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Sasa usiku nikapata attack na nikaamka, nikakumbuka vyombo vya madhabahu.
Usiku. Amen.
Tuliambiwa vyombo vya madhabahu zinafanya kazi kiwango ile ya madhabahu.
Amen.
Mimi wakati wowote wa meza ya Bwana ninajulikana, nikitumia lazima nibebe.
Anabebanga mingi mpaka yai.
Mimi lazima nibebe, na wenye ninachukulia wakati mwingi, wengine nafikisha, wengine sifikishi. Natafuta mtu kila wakati simpati, so ninaweka. Hiyo meza ilinisaidia.
Amen.
Amka nikaichukua, nikachukua Matthew 26:26. Hata Biblia ukifungua inajua tu hapo, inajua kujifungua hapo. Nikasoma na nikatumia na nikanena. Wapendwa, mshaiona mtu ako free?
Amen.
Mimi niko free kupitia kwa hiyo meza yenye nimekuwa nikibeba. Imekuwa nikibebea wengine, lakini mimi ndio imenisaidia.
Amen.
Ninasikia tu vizuri. Wakati mwingine nilipata ndoto na nikafikisha kwa madhabahu na nikaelezewa na nikaambiwa hiyo shamba na ipate mazao.
Amen.
Wapendwa, nimenunua magunia za kuweka kunde.
Amen.
Magunia ya jana nilinunua gunia ya 7 pumziko.
Amen. Amen.
Yesu ametenda. Sijawahi kula kutoka kwa hiyo shamba kutoka 2023.
Hey, ngoja. 2023 ukawa na shamba, haujaivuna, hujaivuna ama ni kukula
Yes. Yangu ni kupanda zinamea, lakini mapato inakuwa kidogo.
na zinakaukia.
Kama mahindi zinakosa, unasikia mfanyikazi alichoma tu za kuchoma na ikaisha.
Na ikaisha.
Haya, maharagwe nilipata kilo 3, nafikiri yenye ilitoka haikujaa kilo, akakula. Kunde akipata anapata, anakwambia haijajaa 20 kgs.
Aha.
Saa inakuwa tu ni yake hapo ya kukula.
Amen.
Lakini kutoka 2023 this time zile sasa anavuna vile anavuna, anazichukua zile zimekauka, akiweka kwa magunia, ndio sasa ingojee wakati wa kupiga. Zimeingia gunia 7.
Amen. Nani aliye kama Yesu?
Asifiwe Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simi tulisema mchanga na iwe hai itoe mazao.
Amen.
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 Yesu ni mzuri.
Sana.
Sasa jamani, mnataka nini ingine kama madhabahu ina nguvu? Si iko na nguvu tu. Si inapeana uhai. Ikiwa iko na uhai, inapeana uhai mpaka kwa mchanga wako mwana.
Amen.
Hey. Unajua hata nyumbani nimeambiwa imezaa hivyo. Zimezaa mpaka majirani wataki kukuja kusaidiana. Hawana. Zimezaa hapo kwangu kiwango kikubwa, na kwa watu jirani hakuna. Nimepeana hata kibarua nikasema jirani aitwe akuje afanye hiyo kibarua. Amekataa. Anasema hizi sio za kawaida. Yeye alipanda siku moja na mimi, lakini zake zimekataa, za kwangu zimejaa, mfanyikazi ameshindwa. Ni akuje kibarua. Amekataa kibarua. Nimepata watu wa mbali wakakuja kufanya kibarua.
Amen.
Si mazao ni mazao ya madhabahu. Amen.
Amen.
Kilicho cha madhabahu kiko hai na kitapata uhai tu. Mchanga wako kama uzai kuanzia 2023, ni kipi ambacho kimefanya raundi hii zimetoka hizo? Si ni roho. Mchanga nikaunenea uhai ukawa hai, ni uzai.
Amen.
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 Sasa jamani, Yesu si ni mzuri? Wewe katika YouTube hebu sikia hiyo vile ni tamu. Hata kuja hapa wako utazaa mchanga kwa lazima, nitaunenea uhai na utaenda utaanza kupata mazao tu. Kama mchanga unapata mazao, je, biashara itakosa kupata mazao? Sitazaa. Alafu nimeacha haya, alafu endelea.
Madhabahu yakiletwa Lang'ata Civil Servants, nilikuwa na mfanyikazi wangu huyu. Alikuwa anafika, anafungua Biblia, anasoma na anafunga bedroom, analala. Anajifunikia kikoi ya bluu, analala. Mimi wakati ule nitatokea, nitakuja niangalie, hakuna kitu. Kutapatikana kamoja, angalau watoto wasilale njaa, ile tu ya kubambanya. Nilikuwa nikitengeneza mteja, ninajua siku yenye nimemtengeneza na mngojea ile mwezi ingine same time, akikosa nampigia simu.
Sababu hauna wateja.
Sina wateja. Nilikuwa na ile, unasikia ile tu ya kukushikilia.
Mimi ndio nilikuwa mpaka ninatafuta mtu. Unaweza kuja hata nikutengeneze kucha, unaweza kuja hata nikuoshe, hata kama una pesa utanilipa siku ingine.
Oh.
Wapendwa, siku ya leo mimi ndio nasema hakuna nafasi. Hakuna mwenye ninatafuta, hao ndio wananitafuta.
Amen. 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 Si Yesu ni mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nani aliye kama Yesu?
Amen.
Hii imetendeka tangia lini? Umesema tangia madhabahu ikuje civil servant. Ulikuwa hauna. Madhabahu ikakupa nyota ya kazi tukiwa pale Lang'ata. Leo hii wanapiga simu, unasema nini? Jamani kumejaa, hakuna nafasi. Oh Yesu! Amen.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Jamani sasa nyinyi mnataka ushuhuda ingine kubwa itatoshanaje? Na wewe ni mwanabiashara na unauza zero. Si alikuwa anakaa salon zero na mfanyikazi wake hata ako hapa. Nipeleke huko. Nipeleke huko huko. Huyo alikuwa anajifunika kikoi ya blue.
Ni kwanza nakata nyama mimi.
Peleka kwa mfanyikazi wake alikuwa anakuja kulala hapo kwa salon. Bila na analala usingizi na kikoi ya blue. Tuambie mama. Unakuja kazini kwa mdozi wako.
Nilikuwa nafika, natengeneza kiti, after kuosha, natengeneza kiti vizuri alafu nalala usingizi.
Hakuna watu.
Hakuna.
Hey.
Hata bosi mwenyewe hakuji kazi juu hakuna. Na hata akikuja atakuja saa 6 naende kwa wifi juu.
Aende akalale tu.
Akae tu kwa simu tu wifi kwake na tutoke tuende nyumbani tena.
Ni siku ya kazi. Muna bills za kulipa. Hii saluni inafaa ilipwe. Uko na watoto. Lakini pia yako na nyumba ya kulipa, uko na nyumba, uko na watoto. Na mnakuja mnalala.
Tunalala. Kwa wiki tunaweza pata mtu mmoja.
Wiki nzima tangu Monday mpaka Monday.
Yes.
Mtu mmoja 1,000.
1,000.
Mko wawili, uko na familia, ako na familia. Nyumba uko nayo, ako na nyumba ya kulipa rent. Watoto, kila kitu na shule. Na wiki mzima mnatengeneza customer moja.
Na anaweza kosa kulipa.
Na roho ya umasikini tu, umasikini tu. Sasa ilibadilishwa na nini? Ndio wanasema kila kitu ni roho. Amen. Kwani huyu mtu vile alikuja kwa madhabahu na nikampatia roho ya biashara, kazi, wateja, ufanisi. Amen.
Amen.
Hizo ndio nilimpea ndani yake, nilimnenea hiyo. Sikaanza kufanya kazi. Na leo hii sema tu kukwaje? Sasa kama bosi sasa mwenyewe ndiye anasema hakuna nafasi. Wateja wanapiga simu, anawaambia hakuna nafasi. Inamaanisha pia wewe unafanya.
Sana.
Amen.
Amen.
Amen. Unafanya. Yesu si ni mzuri.
Hakuna kulala.
Ushuhuda wa Yesu.
Silali.
Haulali.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala, kazi ni nyingi.
Ni mingi.
Anaendaga kuosha uso.
Amen. Amen.
Mtu anatoka na kikombe.
Amen.
Msilale, fanyeni kazi, si mnataka hizi pesa.
Amen.
Si mfanikiwe, si mbarikiwe tu na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya. Mimi na furaha. Ikiwa hakuna kulala, ulikuwa unakuja unalala kwa siku, wiki nzima unalala.
Kuanzia asubuhi mpaka
Kuanzia asubuhi mpaka jioni unaenda nyumbani. Watoto wako wanakula shida. Wasaa zingine watakosa chakula. Sababu kama huna na yeye bosi hana, itatoka wapi? Hakuna. Watoto wangu. Kwa hivyo mshapitia mateso ya mama kukosa chakula. Ule alikuwa kakubwa na huyu kidogo, angalau alikuwa anaelewa. Mshapitia. Si leo Mungu ni mzuri. Madhabahu ni nzuri. Amen.
Amen.
Mubarikiwe tele na mukule kile ambacho hamkukula wakati huo.
Amen. Amen. Amen.
Mukule ile mlikuwa mwezi pata. Ama anunue, si hapa na pesa. Amen. Kwa sababu sikia, kile ambacho kilifanyika nilinena ufanisi na utajiri kwake. Roho nikaachilia. Wakati ambapo usikia nikisema madhabahu yani tajiri, ukweli iko na huo utajiri hapa. Wateja walikuwa hawapatikani, akose pesa, umasikini, ufukara. Na vile ako kwako moja kwa moja. Kama unafanya kazi ya kupa, unakuja kazini mahali iko hakuna, utiwo pia utakuwa hakuna. Wakati alikuja kwa madhabahu, yeye ndiye alitangulia.
Akakuja kwa madhabahu. Akaanza nikampa hiyo roho. Leo hii ako nayo. Si wewe pia una ni hapo. Watoto pia wako sawa. Nyumba unalipa, watoto wanaenda shule. Hata watoto wameanza kukua wanashai.
Amen.
Wako wazuri. Amen. Kwa hivyo madhabahu ikiwa mazuri, huwa nasema ni mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema madhabahu ikiwa mazuri, huwa nasema ni mazuri. Ikiwa unaweza pata roho hapo mzuri wa Mungu akubadilishie, akupe roho wake mwema. Jamani, enda tu weka hapo, utabadilika, utajua vile utabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sio wewe muamuzi. Madhabahu yako ina nini ya kukupatia ikubadilishe. Amen.
Amen.
Si huyo mtu alikuja, kusema kweli alikuwa anakuja amechoka na hataki story, anataka kuniweka hapa mpaka saa karibu saa 5 usiku na hataki kwenda.
Sikuwa nataka kwenda.
Kumbe ako na tushida twake anaepa, akienda huko home ni shida. Sasa hataka kukaa hapa, akitoka hapa aende kulala. Lakini Yesu si ni mzuri, alimsaidia. Yesu alimuokoa. Nilimnenea ile kitu Yesu anajua amenipa, nikaachilia, ikaingia ndani yake. Leo hii ufanisi, utajiri unakuja. Unaona sahi mtu uliwaambia ni mtajiri, nilimwambia kwa shamba, hizi vitu zote ambazo nimekuwa nikiwanenea, it is about time muzipate kimwili.
Amen.
Wakati huo ningemwambia ya kwamba wewe unafaa kuwa unafanya kazi, si angekataa, si angesema sasa iko wapi? Lakini silianza si leo iko. Sasa wakati nasema kwamba ako na gari, ako na ile pickup double cabin, ako na magari, ako na maplots, ako na jumba, majumba si moja. Jamani, ni ukweli mtupu. Ako na shamba, kitu kama hii iko naiona inakuja, kitu kama hii shamba inakaa kama mali kama hapa, sijui kama ni Kitengela ama ni wapi, iko hivyo. Wakati itatimia tu sasa mwili aone, ndio atasema ni ile.
Amen.
Sababu saa hii anasema ya kwamba yeye ndiye anaambia wateja msikuje. Hii kazi sasa siipanuke basi.
Amen.
Wateja wakuje.
Amen.
Ipanuke. Ipanuliwe iwe na branch ingine. Usikuwa unapiga simu ukisema wasikuje. Ni sasa wewe wa kureceive simu. Watume huko wengine huku kukijaa, wengine watume mahali pengine. Kweli?
Amen.
Nipanuke, nyingine ifunguliwe.
Amen.
Ingine ifunguliwe. Wote wakuwe safi.
Amen.
Customer wakiwa wengi si ni wa Mungu. Alileta yeye, wasikose. Tufungue ingine. Tufungue branch ingine. Amen.
Kitengela.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kitengela. Kitengela town ama wapi? Korompoi iko na watu wanakaaje? Sisi tusikani Korompoi, Korompoi. Kitengela. Kitengela ndio mzuri. Si ndio? Ama Korompoi. Tutafute mahali kuna manyumba zinakaa mzuri pale hivyo kwa watu wako na kakitu. Pale kuna watu wanakaa wako na kakitu. Hapa. Huko kuna estate zinakaa ziko na ziko sawa. Ziko. Ama sivyo Kitengela ni vizuri. Kitengela. Kitengela new branch. Na iwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Ikue kwa jina la Yesu Kristo. Ufungue branch Kitengela.
Amen.
Watu wasiwe wanaambiwa ati msikuje. Sasa msikuje na wanataka wewe. Wanataka wewe, si roho. Mungu anawaelekeza kwako. Na umefanya kazi ya Mungu. Mungu amekuja kubariki tu. Umefanya.
Amen.
Amen. Asante tu sana. Huyu mtu ametoa kama ni kutoa sacrifice kujenga kanisa. Ametoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametoa. Na vile anazidi kutoa sikia ndio vile wanazidi kukua wengi. Amen.
Amen.
Vile amekuwa akitoa tu kwa ajili ya ujenzi, analipa mafundi. Nitoe. Si mtu ndiye alitoa pesa ya kujenga. Huyu mtu alitoa pesa ya kujenga hii kanisa. Huyo mama, huyo. Pesa ikasimamisha hii mabati, miti, mafundi. Kila siku analipa fundi jioni ikifika. Akiwa peke yake. Kwani Mungu alimfanyia nini hicho kizuri ambacho hawezi akakufanyia wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa peke yake. Shilingi 100,000 akatoa. Tukasimamisha hii mabati hapa na tukajengea Mungu hii nyumba. Na ndio anasema sasa hii ni nzuri.
Yesu anakulipa kulingana na vile unatoa. Amen. Yesu Kristo anakulipa kulingana na vile unamtolea kwa madhabahu yake. Madhabahu inaachilia tu vile ambavyo umeiamini, vile ambavyo umekuwa ukimtolea huyo Mungu, anakuzawadia hivyo hivyo. Amen. Kiwango hicho kikubwa hivyo hivyo. Sasa leo hii kama unasema huyo anasema anaambia wateja wasikuje, mfanyikazi wake anasema nini? Alali, hata hakuna kulala. Hakuna kulala sababu anatoa. Amen. Na ijae tu. Amen. Izidi kujaa, si anatoa mahali kuna nguvu, inarudishwa, watajaa, wateja watamiminika tu pale. Hivyo hivyo. Sababu unamtoleanga Mungu sana. Ikiwa hapa tumesimama ni kwa ajili ya huyu mtu mmoja. Imagine mtu mmoja, na wangekuwa wawili, watatu, watano. Yesu pia na wewe akufanyie kitu kizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mjaribu Mungu. Kama yeye alimjaribu na hiyo shilingi 100,000 ikanunua mabati, miti, fundi. Hata ikutoshea fundi. Amen. Haikutoshea fundi. Lakini akiwa huko kazini, jioni ikifika, anajua kuna mafundi, analipa mafundi mwenyewe. Yangu ni kupiga simu, kazi imeisha. Jamani, ingekuwa ni yeye tungekuwa bado hapa. Huyu mmoja tu. Mimi nachoambia Mungu, nilimuuliza Mungu, mtu kama huyu na afanyiwe nini? Amen. Sababu wakati ambapo hiyo dhabihu iliingia kwa simu, simu ilikuwa ina charge kule kwa nyumba. Na mimi nilikuwa hapa kwa madhabahu. Na hapa hakukuwa hata na madhabahu, ilikuwa kiwanja. Ilikuwa nakusanya miba kule na reka. Na ilipoingia si ni ya Mungu na si anamjua. Mungu aliniambia 100K imeingia kwa simu yako. Dhabihu yangu kunijengea kanisa. Jenga kanisa langu sasa. Jenga madhabahu yangu. Nikashindwa, hii imetoka wapi? Nikajishika hivi. Eti Mungu unasema nini? Akaniambia 100K M-Pesa. Nikaambia Mungu, mtu kama huyo afanyiwe nini na wewe Mungu? Mungu akaniambia na akanionyesha amekamfanyia nini. Amen. Kwa hivyo jamani, kesho yake ilikuwa Thursday. Kesho yake Friday nilikuwa hapa na mafundi asubuhi na mapema. Saa 8 miti ilikuwa inasimamishwa, mashimo zimechimbwa. Amen. Mungu wa mbinguni anakuzawadia kiwango kile ambacho unamtolea kwa madhabahu yake tu. Mujaribu Mungu na dhabihu yako tu. Sacrifice yako inanena pale madhabahu ya Mungu, madhabahu pale Mungu wako atanena na hiyo sacrifice yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tu amemtolea Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki na azidi kuongezea. Tunataka branch Kitengela. Amen. Ya hiyo salon Kitengela. Mimi sitatamani. Na iwe. Yesu anasema na iwe. Amen. Na iwe Kitengela branch ingine. Fungua branch Kitengela. Sasa tu Lang'ata kuwe na watu, inafanya kazi Kitengela kukuwe na watu pia. Amen. Ijae vile vile. Ingine ifunguliwe, ingine, ingine branches. Kwa nini? Si unamtolea Mungu pale yako, si anakubariki kiwango hicho tu. Amen. Wewe ukitolea Mungu shilingi 100 na mwingine anamtolea Mungu shilingi 1000 na akipata wateja mnaanza kusema ya kwamba huyu anaendanga kwa hiyo kanisa yao si ya kweli. Wewe unampa Mungu nini? Anakuzawadi kiwango gani? Amen. Ukimtolea Mungu shilingi 100 atakupea baraka za 100. Ukimtolea Mungu baraka kiwango cha hiyo dhabihu yako, hiyo tu Mungu atanena nayo kiwango hicho tu. Amen. Hicho hicho tu. Sababu hata ukisoma katika Biblia utaona pale anasema ya kwamba kikombe kile unampima hata hicho hicho tu. Amen. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu sana. Baba, dadangu, Mungu akuongezee kiwango cha ajabu. Another branch Kitengela. Amen. Another branch Kitengela. Waelekeze Kitengela, waelekeze Lang'ata, na tutoke hapo tufungue zingine Isinya. Tuko karibu na Isinya. Tunataka branch nyingine. Tunataka kwenda kutembea huko kote tutajua. Tunataka Isinya, tunataka ingine Korompoi. Korompoi tutaweka shule. Si ni shule nzuri? Tuweke shule Korompoi. Shule ya kufanya hiyo. Shule hapa Korompoi. Isaidie watu wa huku, isaidie vijana, youth. Wako wanakuja hapo training, wanapata experience, alafu wanafungua zao. Amen.
Iwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo tu kwa utukufu wa mbingu.
Amen.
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 Kwa jina la Yesu. Amen. Asanteni tu sana. Si tufike hapo. Kuna kitu kingine?
Sijamaliza.
Okay, hujamaliza? Haya. Tumalizie mama. Hiyo yako itakuanga tamu. Asante, Mungu wa mbinguni akuongeze sana kiwango cha ajabu. Umefanya ya Mungu, naye acha atafanya yako.
Amen.
Amen.
Ninawashukuru sana kwa ile kazi mmekuwa mkitenda hapa, sababu nakumbuka siku ile tukichoma huku kulikuwa tu ni uwanja na tukawawacha hapa, mkasimamia mafundi, mkabeba kwa mgongo hii mchanga mkatengeneza. Kunakaa kurembo, na last time kulikuwa kurembo, leo ni kurembo zaidi.
Amen.
Yesu awazidishie, na ile maombi mmekuwa mkifanya hapa imekuwa ni maombi ya nguvu. Tukiomba, tumeomba tukafika mahali sasa ikabaki wewe ndio unaomba. So ukatupatia zile za kupokea.
Amen.
Mimi nimesikia mwili wote unatetemeka na nataka kuanguka, niko tu.
Saa ngapi?
Saa zile tumemaliza maombi leo,
Leo hii maombi ya leo.
Nikasimama tu hapo, ukaomba, ukaomba, ukamaliza. Nikafikiri nimekuwa sawa, nikafika hapa. Hata kuandika vile muandika ikakuwa mwili umepigika kabisa. Nikaketi, ikaenda, kabaki tu kwa miguu. Hapo sijajua ni nini imeendelea.
Tulikuwa tunaendelea na maombi ile asubuhi. Ulikuwa unasikia kuanguka.
Wakati nikiomba nilikuwa sawa. Wakati sasa tumeenda chini ikabaki sasa wewe ndio unaomba. Kuna zenye ulikuwa unapatia watu wapokee. So ukiendelea kuomba, sasa si umepeana vitu mingi, sasa sikujua ni kipi kimefanyika, lakini nikasikia mwili ile kuna kitu ile, kuna kitu imeingia, lakini inataka kuniangusha, sikuanguka,
Lakini kuna kitu umepata. Hapa ni machafu, nitawekea kabro hapa. Hapa hataki kuanguka, hapa ni mchanga. Jamani, tutaweka.
Sasa nikisikiliza, nikakumbuka nimevaa nguo gani, nikakumbuka ni black. Hata nikianguka sawa tu itakuwa tu sawa. Lakini ukweli sikujua ni kitu gani imefanyika. Nikawa sasa sina nguvu kabisa. Wakati nimeketi nikajaribu kuandika, hata ukaangalia hapa handwriting yenye nimekuwa nikiandika zile zingine na ya leo ni tofauti.
Ukipokea kitu umepokea.
Ukiangalia hapa na uangalie hizi, na ziko tofauti, ziko tofauti kabisa.
Amen. Na kuna noti zimepotea. Ukipokea kitu kizuri umepokea.
Amen.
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 Wakati nilikuwa ninaomba, huwa naambia Yesu Kristo huwa ako hapa. Hapa huwa anatembea tu. Ameingia, amepita kwa mlango. Akipeana nyota, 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 nyota. Nyota, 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 nyota. Sasa wewe kama unajua umepokea nyota, lazima utajua. Ninasemanga aje? Ukipata utajua umepata.
Amen.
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 Si mimi husema hivyo. Ukijua umepata, utajua. Kitu ikiingia ndani yako utajua imeingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata tu nyota nzuri. Amen.
Amen.
Sasa wewe hutaki kuangushe. Mimi nitataka iniangushe, nisikie hivyo mzuri. Sio ungeanguka hata tukubebe na ile kitambaa yetu, na tuko na kitambaa mzuri hapa. Tusikie mzuri hata sisi. Si lazima tukubebe, tutakufunika. Tuko na vitambaa za delivery mzuri. Safi, zetu ni safi. Sasa hizo ndio zinafaa kuchafuka, si wewe. Hata unge. Wewe mazi sasa unajua ukae rada next time. Next time ukae rada, vitambaa zikuwe karibu. Wakati Mungu anaachilia vitu zake hapa.